Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na kiumbe yote aliyoamua kukiuka kunako sheria zake Mola hakuna yeyote anayeweza kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, anamshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba za kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako watakaokuwa tayari kufuata nyayo na mwenendo wa mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mola wetu tunakuomba tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma kitabu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tuitazame hii tarehe na kila mmoja atafakari, arudishe akili yake nyuma, itakuwa ni bora zaidi. Kalenda inatuonyesha kama ni tarehe 25 ya mwezi wa Dhulqaada, ya mwezi wa 11 katika miezi ya Kiislamu, ishara ya kwamba Mungu akitupa uhai ni siku 5 zimebaki au 4, tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12 panapatikana imo ibada ya hija, ambayo ibada ya hija ndiyo nguzo ya 5 katika nguzo 5 zinaunda dini ya Kiislamu. Hii nguzo ya 5 Mungu akaijalia kuiweka mwisho wa mwaka, nikimaanisha mwezi wa 12, na akajalia malipo kwa haji wa sawasawa atakayehiji bila kuleta upuuzi, bila kuyatenda yale yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, atarejea kama alivyozaliwa ndani ya tumbo la mamake. Makusudio yangu ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu akajalia hija iwe ndani ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12? Na kwa nini akajalia siku 10 za mwanzo za mwezi wa 12 kuwa ni bora, hazina mfano kuliko siku zingine zilizobaki za mwaka mzima? Walizungumza mengi wanachuoni, lakini makusudio mazima wakasema hivi: kila mwanadamu anajijua, na ndio uhakika. Si Mungu alisema bali linsanu ala nafsihi basira, kila binadamu anajijua. Inapofikia mwisho wa mwaka, kimaumbile, hata mashirika yanayofanya biashara, nyie mnaita industry au izine, mwisho wa mwaka huwa ndio wakati ambao wao huwa wanafanya mahesabu ya kujua kama walifaidika au walihomba au ndani ya stoki pamebaki kiasi gani. Kwa wale walisoma ekonomi au contability wanaelewa. Wakajalia kwamba haya mahesabu ya vitu vyao wanayafanya ni mwisho wa mwaka, na vile vile inakuwa ni wakati pia wa wao kupanga bajeti ya programu watakayotumikisha mwaka ujao. Na Muislamu mwenye akili timamu, ukijaliwa kufika mwezi wa Dhulhijja, usiku ule wa magharibi kuamkia kesho, ukaona umetia tarehe 1 hapo, ingia ndani, ikiwezekana hata mke wako mwambie nipishe, kisha ukae chini mwenyewe wewe na Mola wako, urudishe akili nyuma kwa yale unayoyakumbuka katika mema unaweza kuwa uliyatenda, na yale unayoyakumbuka katika makosa uliyomkosea Mola wako. Upime matendo yako mwenyewe. Kama ningekufa hapa mimi naelekea wapi? Utayapata majibu. Kama majibu yatakuja ni positive, kama ningekufa naenda peponi, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako na uzidishe juhudi. Na kama yatakuja kinyume chake, usipotezi muda, tubu, kwa sababu maisha tunaishi, tunatembea na kifo. Kifo hakimchukui mgonjwa tu, wala hakimchukui mwenye kufanya ajali tu, hata mtu mzima kiafya kinamchukua. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kama Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi kuondoka pindi muda wake umefika, na Mwenyezi Mungu anazo habari tosha na elimu tosha ya matendo yote mnayoyatenda. Kwa hiyo kuwekwa ibada hile mwisho wa mwaka na siku zile 10 bora, ili kila Muislamu ajitathmini. Wallahi nakuwa pia ukipata bahati ukakaa sehemu ya kando peke yako, hakuna anayekuona katika viumbe isipokuwa Mungu, ukatafakari, ukafikiri, ukapima matendo yako, kisha ukakumbuka uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba angetaka kukuadhibu angekuadhibu, na ukakumbuka huruma wake Allah alivyokustiri, Mungu akakujalia nafsi yako ikaingiwa na oga, machozi akakutoka kwenye macho kwa sababu ya hofu. Ukiwa peke yako hakuna anayekuona isipokuwa Mungu. Ni bishara alitupa mtume wetu Muhammad sallam katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hizo akasema, ukajikuta umelia, sio umejiliza, umelia kwa kuwa unamwogopa Mungu, kwa kuwa imani imepanda. Mtume anakuahidi, anakuambia motoni hawendi. Kwenye hadithi sahihi anasema Mtume, la yaliju nara man baka min khashyatillah, hatoingia motoni atakayelia kwa kumwogopa Allah. Ama kwenye hadithi inayojulikana kwa wanafunzi wetu kama wote, sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba ambao siku ya kiyama watakuwa chini ya kivuli chake Mungu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa hicho ambacho Mungu atakuwa amekiumba kwa sababu ya hao watu wa aina saba. Mtume aliwataja akafikia akasema, wa rajulun dhakara Allaha khalian fafadat aina, na Muislamu yoyote atakumbuka uwezo wake Allah khalian, akiwa yuko sehemu ya kando peke yake, hakuna anayemuona, kisha ikampelekea machozi akamtoka kwenye macho, utakuwa chini ya hicho kivuli. Ndugu zangu Waislamu, afya isitudanganyi, afya isitudanganyi, na tuwe tunakumbuka kadiri tunaenda kuwazika wenzetu, ni ujumbe Mungu anatupa kwamba na wewe kuna siku utaamka. Gisi unaona kwenye simu yako kila ukiamka, kila ukishinda, unaona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ujumbe. Kuna siku pia wengine wataamka, ujumbe utakuwa kwenye simu zao hivyo hivyo, lakini ni wewe ndio umeandikwa pale. Kikubwa ni nini? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kila mmoja jihesabie kabla hajahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hasa vijana. Vijana, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, kama kuna yale uliwahi kumkosea Mungu unayajua ni siri yako, yafanye yawe siri yako kati yako na Mola wako. Isitokee hata mara moja ukayahadisia binadamu wenzako. Usisubutu, usisubutu. Alisema Mtume wetu Muhammad, Kullu ummati muafan illa almujahirun. Waislamu wote watakapoanguka makosa wakihitaji msamaha wake Mungu, Mungu atawasamehe, isipokuwa wale ambao watafanya makosa Mungu akawastiri, hakuna binadamu aliwaona, alafu wao baadaye wakaenda kujitangaza. Zile lugha mnakuaga nazo zile, si mnazijua? Unakumbuka wakati ule tulipokuwa tunapiga, unakumbuka wakati ule tulipokuwa tunacheza? Acheni hizo lugha, zinapelekea mliomkosea Mungu hawezi kuwasameheni. Tujitahidi sana tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatupenda, wallahi Mungu anatupenda. Kuona bado unaupata muda wa kukaa msikitini unafuata darsa, ihmadi rabbak, wallahi mshukuru Mola wako, mshukuru Mola wako, wala sio ujanja wako. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamwezi kutaka chochote mtakachokifanya kama hajataka nani? Mungu Mola wa ulimwengu. Wako waliotamani wakae hivyo mbele ya shekhe yoyote yule wafate darsa, lakini wakati mwingine ukutana kadari inawatangulia, ima mipango mishemishe za mjini, ima maradhi, ima sababu yoyote ile. Kumbe ukiipata bahati kama ihmadi rabbak, alafu usisahau lile nilikuhusia wiki imeisha, ukae lakini utie nia ya kwamba utasubiri mpaka nini? La isha, ili upate thawabu za kuhesabiwa kama uko ndani ya nini? Ya sala. Hata kama ukibanwa na haja, unatoka unakwenda kutekeleza, na ukimaliza unarudia. Mwenyezi Mungu sio binadamu kwamba atakwambia ulitoka. Thawabu zake ziko pale pale, atakupa Mungu. Mungu tunakuomba tuzidishie elimu ya dini. Naam.